Kama nilivyosema, utafiti huu matokeo yake yalizinduliwa rasmi tarehe 28 mwezi wa kwanza, na katika matokeo ya utafiti huo yameonyesha kwamba REPOA imepewa nafasi ya 4 kati ya taasisi za utafiti zilizoko chini ya nchi za Afrika chini ya jangwa la Sahara, na taasisi hizi ziko kwa idadi ambayo ripoti ile imetuonyesha ziko 612, na taasisi ambazo zimekuwa zikishiriki katika utafiti huu ambazo ni taasisi zinazohusiana na masuala ya kisera ni 92. Kwa katika taasisi 92 zinazofanana na sisi, sisi tumepata nafasi ya 4, na mwanzoni mwaka jana na mwaka juzi tulishika nafasi ya 11. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru sana kwa juhudi ambazo wafanyakazi wa REPOA wamezionyesha pamoja na wadau ambao wanashirikiana na REPOA, ikiwa ni pamoja na ninyi waandishi wa habari, kwa sababu vinginevyo tusingeweza kupiga hatua nzuri kama hii tuliyoifikia leo. Na sisi kwetu kwa kweli hatua hii ni ya kutufurahisha sana baada ya safari ya miaka 25 tangu REPOA imeanza kazi zake, na sio mingi sana tukiangalia kwa kumekuwa na taasisi nyingi ndani ya bara la Afrika, lakini kwa miaka hii michache tumeweza kufika hasa kutambuliwa kama taasisi ya 4 kwa ubora katika bara la Afrika, katika hizi nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Afrika. Kwa kweli sisi tunajivunia sana, lakini pia inatukumbusha wajibu wetu na ahadi yetu ya kuendelea kufanya utafiti ambao unakidhi mahitaji ya ubora, lakini pia tafiti ambazo zinaaminika ili ziweze kuchochea na kutoa mwangaza kwa wale wadau wote ambao wanafanya maandalizi ya sera, wanafanya maandalizi ya mikakati, lakini pia wanaandaa programu mbalimbali za maendeleo katika ngazi ya taifa, katika ngazi za mikoa, katika ngazi za serikali za mitaa, lakini pia hata wahisani wetu ambao wakati mwingine wanazitumia tafiti za taarifa kutoka na utafiti wanapoandaa mipango yao ya kusaidiana na serikali kwa muda wa kati, muda mfupi na muda mrefu.